Na sifa ya kiongozi mzuri lazima uwe na maono. Sifa ya pili lazima uamue. Sifa ya tatu lazima usimamie. Hayo mambo yote Mheshimiwa Rais Magufuli anayo. Tunampongeza sana. Sasa sisi wasaidizi wake hapa tunayo kazi ya kufanya. Tumeandikisha wananchi mpaka tarehe 17 watu milioni 19,686,000 waliojiandikisha, sawa na lengo la asilimia 86. Mwaka 2014 waliandikisha wananchi milioni 11 sawa na asilimia 63. Kwa kipindi hiki tumefanikiwa sana. Tunashukuru viongozi wa mkoa kwa kufanya kazi nzuri na watu wameitikia wito. Zoezi la kuandikisha limeshaisha. Sasa tuna hatua muhimu sana. Kuanzia kesho tarehe 29 mpaka tarehe 4 kuna michakato ya vyama inaendelea, kamati za siasa, halmashauri za mikoa na watu wengine wameondolewa kwa namna ambavyo wanaziona. Sisi kule kwenye vyama hatuingilii. Maana nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, nchi ya vyama vingi, kila chama kina utaratibu wake. Sasa viongozi wa dini, ombi langu hapa nini? Ombi langu ni kwamba watu wamejitokeza, wamejiandikisha zaidi ya milioni 19. Sasa kuanzia kesho kila chama kitaleta wagombea, waende wachukue fomu, kama ni mwenyekiti wa mtaa au mjumbe, mwenyekiti wa kitongoji au wajumbe wa halmashauri ya kijiji au vijiji. Wakileta tarehe 5, wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima watabandika majina ya wale ambao wameonyesha nia ya kugombea. Tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa ni rufaa. Tusaidieni kwa waumini wenu kwamba kila chama kimeleta mgombea. Hawa walioomba wana sifa. Tumekuwa na migogoro mingi ya ardhi kwa sababu mwenye pesa ndio anasikilizwa, na nyie mnahubiri amani na haki. Watu wakipata haki, maana yake nchi itatulia, watashiriki shughuli mbalimbali za maendeleo. Hawa watu ambao wanaenda kuchaguliwa, wa wananchi washiriki, wasome majina na wanaruhusu kwa rufaa. Tarehe 17 mpaka tarehe 23 itakuwa ni kampeni. Bado wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, jeshi la polisi na vyombo vingine wanayo kazi, kwa sababu lazima kampeni pia ziwe za amani. Tunataka watatoa ratiba kila chama, hawatafanya mkutano eneo moja, viongozi watasimamia, waende waombe kura kwa hoja, washawishi watu waunge mkono, wasichonganishe watu, wasiwagombanishe, wasifanye watu kutoshiriki shughuli za maendeleo. Kwa sasa hivi, kwa maombi yenu na mazungumzo ya hapa ni kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni kubwa. Ametuunganisha, ametuambia inawezekana, na amethubutu na ameweza.
Tusiwaone wenye viti wa mitaa kama wenye viti wasiokuwa na maana wala hawana thamani kwa sababu ya mkoa wetu kuwa ni mkoa una viongozi mchanganyiko, lakini hawa ndio chimbuko la maendeleo na usalama katika mitaa yetu. Kwa nawasihi viongozi, hilo naomba kwenye mkoa wetu, nikiendelea kuwaomba na kuwashukuru, na mjipongeze kwa kuwa namba moja kwa kuandikisha. Na sio tu namba moja kwa maana ya namba moja. Namba moja tumeandikisha watu 2,902,515.
Huwezi kupiga kura kama hujajiandikisha, na huwezi kupiga kura kama hujajiandikisha, na huwezi kumchagua kiongozi aliyokuwa sahihi unayempenda kwa mujibu ya nchi yako na mawazo yako, isipokuwa lazima ukajiandikishe, ukapige kura, halafu sasa ungoje matokeo kwa huyo unayemtaka. Sisi Tanzania tuna bahati kubwa, uongozi wetu tunaupata kwa kuchagua na wenyewe, na kiongozi yote anayechaguliwa ndio njia rahisi peke yake ya kupata uongozi bila kumwaga damu, na kiongozi anayechaguliwa anakuwa kiongozi wa wote, kwa sababu kapata ridhaa kwa Watanzania wote.